Wachawi wanatumia muda mwingi sana kudili na mambo ya kichawi, lakini wanatumia muda mchache sana kudili na mambo ya Mungu. Ndio kosa linalojitokeza. Bwana apewe sifa sana. Tutumie muda mwingi kumsoma Mungu taarifa zake. Tutumie muda mwingi kukaa na Mungu vizuri. Yeye aliyetuita anasema ni mwaminifu na hatotuacha mpaka mwisho wa dahari. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kama aliyetuita ni mwaminifu, you have to be honest also. Lazima nawe uwe mwaminifu. Kuna mtu ambaye anatembea na mtu mwaminifu afu akawa sio mwaminifu, urafiki utakufa. Kama aliyetuita ni mwaminifu, na sisi tuwe waaminifu. Uaminifu wetu kwenye ibada, ibada hatuji, uaminifu uko wapi? Alafu ukija Jumapili unaanza kumwambia Mungu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, ulisema hakuna jambo linalokushinda. Ni kweli hakuna jambo linalomshinda Mungu, lakini wewe mbona ya kwako unayashindwa? Kuna mume atakuletea kitenge ukiwa unajeuri jeuri mdomo na ubinjua kila saa, utasikia tu kwenye masikio. Wenzako wananunuliwa, wewe uletewi. Kila mume aliye na mke anapenda mke awe mtiifu. Bwana apewe sifa sana. Ukiwa mke mtiifu, lazima zawadi zitakujia. Bwana apewe sifa. Hata kama mwanaume anataka kuingia kwenye dhambi, akikumbuka utii ulio nao, anaanza kusikia hukumu ndani, anasema hapana, siwezi kumsaliti mke wangu. Utiifu ni jambo la msingi sana. Ndio maana wana wa Israeli, Biblia inatuambia katikati ya safari yao wakielekea Kanaani, kilichowafanya wengi wafie jangwani ni kwa sababu walikosa kumtii Mungu. Bwana apewe sifa sana. Tunaposema njooni kwenye ibada, msifikiri kama mkija tunawapiga picha ama mkija kuna vitu fulani sisi huku nyuma tunapewa. Tunataka wewe na maisha yako na hatima yako na watoto wako mbaki kwenye sehemu salama, ili Mungu awatangulie kwenye mapito yenu. Bwana apewe sifa sana. Mungu wetu ni moto ulao. Lazima kitongoji, kijiji, mtaa unaokaa.